Kwa miongo kadhaa hivi sasa, jiji la Dar es Salaam limekuwa likipokea wageni kutoka katika mikoa mbalimbali nchini kote Tanzania. Wageni hao, lango kuu la jiji la kuwapokelea imekuwa ni stendi kuu ya mabasi ambayo kwa hivi sasa inafahamika kama stendi ya mabasi ya Magufuli iliyopo eneo la Mbezi, manispaa ya Ubungo. Stendi ya mabasi ya Magufuli ilizinduliwa rasmi na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Daktari John Pombe Magufuli tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Stendi hii ya mabasi kwa hivi sasa ndo stendi kubwa kuliko zote katika eneo lote la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo kwa hivi sasa ina uwezo wa kuhudumia takriban watu 20,000 kila siku, wakiwemo abiria, wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi rasmi wa mabasi mbalimbali, na kwa wastani pia wa mabasi 250 mpaka 300 kwa siku. Lakini kama ilivyo ada, hakuna mafanikio bila kuwa na changamoto. Kwa miezi kadhaa iliyopita, stendi ya mabasi ya Magufuli ilikuwa ikikabiliwa na kero kubwa ya kuwa na wapiga debe wengi almaarufu kama masarange, yani wafanyakazi ambao si rasmi. Lakini kwa wiki kadhaa zilizopita, kero hiyo imetafutiwa majibu. Laurent Cheche ni meneja wa kituo hicho na hapa anatueleza mikakati walioitumia kumaliza tatizo la wapiga debe.
Kama mnavyoona tuko kwenye zoezi la kuondoa wapiga debe na masarange. Hii ni wiki ya tatu toka tulivyoanza, na mafanikio ni makubwa kama mnavyoweza kuona. Kituo sasa ni cheupe, abiria wanakuja wanaingia wenyewe bila kubuguziwa, na lengo tunataka tutoe huduma ambayo itaendana na hadhi ya kituo. Kwa hiyo hao wapiga debe wana usumbufu kwa abiria kama ifuatavyo. Mara nyingi huwa wanawapiga nauli kubwa zaidi ya ile ambayo inahitajika, wanawalangua. Ukuta gari kwenda Bukoba ni 65,000, lakini wanawatoza mpaka 80,000. Wakati mwingine wanawatoza, wanawakatia tiketi kwa magari ambayo hayapo. Abiria anavyoingia ndani ya gari anapata usumbufu kwa sababu gari aliyokatiwa haipo. Hiyo ndio ilipelekea halmashauri ikaja na mkakati wa kuhakikisha kwamba inawadhibiti na kuondoa kituoni ili kituo kiendelee kuwa na sifa ambayo inahitajika na kuimarisha ubora wake.
Na kwa upande wa wafanyakazi rasmi wa mabasi katika kituo hiki, walikuwa na haya ya kueleza namna walivyolichukulia zoezi hili.
Zoezi linaloenda la kuondoa wapiga debe kama mimi ni limenijenga na linafurahisha mpaka kwa matajiri, kwa sababu wapiga debe wengi walikuwa wanachukua hela ambazo sio rasmi, walikuwa wanaleta mpaka ugomvi ndani ya kituo. Lakini naona toka hizo zoezi lianze sasa lina mwezi, naona mambo yanaenda vizuri, stendi imenyooka na hata matajiri nao wanafurahia zoezi hili.
Na huu ni wito wao kwa abiria wote wanaohudumiwa na stendi hii ya mabasi ya Magufuli.
Wito wangu kwa abiria, ofisi iko ghorofa ya pili, na kila ofisi ukifika pale imeandikwa jina la kampuni. Kwa unapokuja pale, panda lifti, nenda ghorofa namba 2, kata tiketi yako, na ofisi unayoitaka pale utaelekezwa, utaenda kukata tiketi yako. Ofisi zote zimewekwa nembo. Ofisi zote zimewekwa nembo ya kampuni husika. Kwa hiyo ukija ukiona mpiga debe anakuzuga, basi wewe moja kwa moja nenda ofisi zinazokatiwa tiketi. Na ukiona kama anakuzidi sana, washtakia askari kwamba watu wananizuga, nataka niende ofisini nikakate tiketi yangu nisafiri salama salimini.
Naam, hayo ndiyo tuliyokuandalia kuhusu stendi ya mabasi ya Magufuli. Kwa habari nyingine kuhusu manispaa ya Ubungo, tafadhali endelea kuwa karibu nasi. Ubungo yetu, fahari yetu.